Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambapo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe, unakuwa upito taarifa zetu apindi tunapokuwekea katika channel tupende kabisa Rich Sport. Ila kama ni mlao kabisa ngeli Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa mara 28 hapa Tanzania, lakini pia imezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa katika Afrika. Sasa nakumbuka Afrika inaongozwa na Caf, ambao Caf wenyewe inazungumzia rais wao, anamzungumzia Patrice Motsepe, lakini pia kwa hapa Tanzania Tff inaongozwa na namzungumzia Wallace Karia. All in all, mambo yanazidi ku happen this time around. Nadhani msimu uliopita kwa upande wa Yanga umekuwa mkubwa kwa sababu walifanya vizuri chini ya kocha Nabi, na ukijaribu kuangalia walichukua kombe lao la NBC kwa maana NBC Premier League, ambapo lilifanyika pale uzinduzi mitaa ya Benjamin William Mkapa. Mambo ni makubwa kweli kweli na mambo yanazidi ku happen this time around, kwa sababu kumbuka klabu bingwa barani Afrika inazidi kupamba moto, lakini pia tumeshakusha kutamatisha mechi kati ya Ruvu Shooting FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo mambo yalikuwa ni makubwa kweli kweli ndani ya ligi kuu hapa Tanzania, ambapo Yanga ilikuwa na magoli mawili huku Ruvu Shooting ilikuwa na goli moja. Mambo yanazidi ku happen this time around, na wengi wamependa performance ya vijana kutoka Yanga kwa sababu wamezidi sana kupiga mwingi, licha kwamba Aziz Ki kushiriki katika mechi ile kwa sababu ili mara baada ya kuumwa ugonjwa aina COVID-19 yaani corona. Sasa kocha Nabi amejipanga vilivyo. Kumbuka klabu bingwa barani Afrika bado inazidi kupamba moto, na leo ni siku ya Alhamisi tulivu kabisa ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kumbuka tumebakiwa na siku chache kabisa kuja kwa mara ya kwanza kabisa Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo atafanyika Jumamosi hii tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022, na kila mtu anatarajia timu yao, timu ya wananchi ionyeshe umaridadi mkubwa kabisa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka inaongozwa na Caf, ni rais wa Afrika nzima. Hapa namzungumzia Patrice Motsepe Al Hilal. Wengi wametamani kujua issue imekaaje, na wengi wamesema kwamba Al Hilal ni moja kati ya timu ambayo ni ngumu kweli kweli, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo inasifika ukubwa katika swala zima la kufanya vizuri, lakini pia kukumbuka kocha Ibenge ndio anaongoza katika timu hiyo ya Al Hilal, na wengi wametamani kujua kikosi cha upande wa Yanga ambacho kinaanza na Al Hilal kimekaaje, na kila mtu anatamani kujua Al Hilal wana mpango gani wa kuleta issue kama hiyo. Mambo ni makubwa kweli kweli. Kumbuka days left, kwa maana tumebakiwa na siku chache kabisa, Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022, kwa maana siku mbili tu kuhitimisha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo ni makubwa kweli kweli, na wengi wametamani kujua issue imekaaje, na kumbuka klabu bingwa barani Afrika inazidi kupamba moto na bado tiketi zinauzwa, na wengi wamefurahi kujua wakashuhudie ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tiketi yako tujipatie kwa kiasi chache kabisa kwa M-Pesa, Tigo Pesa, of course. Yote na yote mambo yanazidi ku happen this time. Kumbuka hii ni second premier preliminary round CAF, yani CAF Champion League ya ndani ya CAF. Sasa mambo ni makubwa kuliko. Wengi wametamani kujua kikosi cha Nabi kimekaaje, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kujuza kikosi cha Nabi alichokipanga, na habari hii imetufikia hapa studioni mapema kabisa kujua kikosi cha Nabi kimekaaje. Kumbuka acha kuwajuza zaidi, kumbuka Aziz Ki ameshakwisha kutua Tanzania kwa siku ya jana, kwa sababu hii ni mara baada ya kusemekana wazi kwamba anaumwa corona. Kumbe corona bana, katika vipimo ambavyo vimefanya, kumbe aumwi corona. Ametua jana kutoka Burkina Faso ambapo alipokwenda kuchezea timu yake ya taifa kule mitaa ya Burkina Faso. Sasa all in all ashakwisha kutua katika nchi ya Tanzania. Kabla sijajuza ile swala, issue kubwa ya kikosi cha Nabi kimekaaje, kisha kwamba umemshua babu, umemshua bibi, umemshua mjomba, mpenzi katika mshtua hata mchepuko ambaye nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kujuza kikosi ambacho kimeandaliwa dhidi ya Al Hilal wana wa Sudan. Sasa hivi kauli mbiu mpya wanasema iwe jua iwe mvua, kwa Mkapa achomeki mtu, Atapigwa kama ngoma. Sasa kocha mkuu hapa namzungumzia kocha Nabi, lakini pia kushirikiana sambamba kabisa na kocha msaidizi namzungumzia Kenzo, wamekaa chini na kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha, hususan katika swala zima la kupanga kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Al Hilal ambapo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Walitaka kujua kikosi kimekaaje, labda wengi wametamani kujua mambo yamekaaje. Kumbuka niko na kikosi changu ambapo kikosi hichi amekipanga mtu mzima kama ndivyo ambavyo ninavyokujuza hapo kupitia chimbo namba 1 la masuala mazima ya kimichezo. Amepanga mtu mzima kocha Nabi, lakini pia kushirikiana na kocha msaidizi wake Kenzo, na kikosi kimekamilika kweli kweli. Kikosi hicho ndani tunamuona Aziz Ki, lakini pia tunamuona Kisinda. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli. Kikosi changu ambacho kinaongozwa na kipa wao namzungumzia Diarra, wengine wanapenda kumuita screen protector, kijana ambaye ukipiga goli basi aliwezi kuingia. Hii ni ndani ya Caf ambapo wamejipanga mambo makubwa kweli kweli, kwa sababu ni kubwa, kumbuka ni klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha kwanza hichi hapa nakutajia ni Diarra ambaye ni kipa, screen protector, Dijuma Romarisa, Job Mwamnyeto ambaye pale ni yupo kama captain, lakini pia Bangala, Sure Boy, Faridi and Faridi ameni hapa namzungumzia Aziz Ki, namzungumzia Faisali, lakini pia namzungumzia Kisinda, na Kisinda yupo kwa mara nyingine tena katika Caf, na Mayele iko ni kocha kwanza. Lakini pia Sabu hapa namzungumzia Msheri, Kibwana, Baka, Mauya, Aucho, Nkane, Abundo, Clement na Makambo. Sasa hao wote wapo katika kikosi cha upande wa Yanga kuhakikisha kwamba wanafunga magoli kipasavyo. Kumbuka Kisinda kwa mara ya kwanza kabisa anatua katika ardhi ya Tanzania na kuingia katika hatua zima kucheza mechi za Caf. Kumbuka kikosi chote hicho kinaongozwa na kipa wao, namzungumzia Diarra, wengine wanapenda kumuita screen protector, basi ni kijana ambaye anafanya vizuri kweli katika swala zima la udakaji wa mipira. Huyu wanasemaga ni ndugu na Aziz Ki. Sasa sijajua kwa ajili gani, labda Aziz Ki anaongea Kifrench kwa sababu Aziz Ki ajui Kiswahili kama unavyoamini. Sasa katika kikosi hichi bwana, wamemuongeza tena Bernard Morrison, ametoka katika kikosi hichi kuhakikisha kwamba mambo yanakaa makubwa kweli kweli. Na Bernard Morrison kumbuka amefungiwa upande wa Tanzania kuhakikisha kwamba acheze ligi kuu yoyote, na mechi tatu alizofungiwa zimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wameamini kwamba amefunguliwa ni mechi ya Ruvu Shooting FC ambao kushiriki na Mungo, lakini pia bila kusahau mechi ya utani wa jadi hapa nazungumzia Simba Sports Club na Yanga. Sasa hii ndivyo ambavyo Morrison ametua katika kikosi cha upande wa Yanga, lakini pia Kisinda naye Aziz Ki alishakwisha kupona, so mambo ni makubwa kweli kweli, tungojee furaha imekuwa imekaa sawa kabisa. Sasa mambo yanazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua mambo yamekaaje. Sasa tuende kazi. Sasa bana, kikosi kimekamilika na kikosi hicho kimepangwa na kocha Nabi dhidi na ndugu yetu hapa namzungumzia kocha Kenzo ambaye ni kocha msaidizi, lakini pia kikosi hichi ni dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi itacheza saa 8, mechi itacheza tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Tumebakiwa na siku chache tu kuhakikisha kwamba tunahitimisha hiyo mechi. Itakuwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022, itakuwa ni Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 10 jioni. Mambo ni makubwa kweli kweli, lakini pia Al Hilal ya marudiano ambapo itachezwa Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Al Hilal huko mitaa ya Sudani, ambapo itafanyika tarehe 16 Oktoba mwaka 2022. Mambo ni makubwa kweli kweli na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Sasa tungojee la kwanza ile hapa, kwa sababu kumbuka Yanga wako nyumbani kabisa kuhakikisha kwamba wanarindima kweli kweli. Hiyo ndivyo ambavyo ndio kuwajuza kikosi hichi. Hakikisha kwamba una mtazamo gani, na cheka katika upande wa comment. Je, mchezaji gani unatamani usimuone katika kikosi hichi, labda huenda akaharibu au asilimu? Na cheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi wanapenda kuniita Screen Protector. Nita Sanga, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Subscribe kwa wingi, like, share, utakuwa mjanja kila siku. Bye bye, tukutane na muda mwingine kama sasa hivi.